Tapatapa. Kwangu mimi ukiniambia kuhusu thamani ya Young Africans nakwambia ni zaidi ya bilioni 100. Naweza nikasema ni bilioni 150 kwa hesabu za haraka haraka, kwa sababu hauwezi tu kaniambia unapinga, wewe sio mtu wa statistics. Fanya evaluation, sema Yanga hapa 1 2 3, Yanga wana thamani kiasi fulani, 1 2 3, Yanga wana thamani kiasi fulani. Lakini wewe unaibuka kutokea mavumbini huko, una taaluma ya statistics, hujasoma popote, kazi yako ni kupiga visoga na vionja vya mpira wa Tanzania. Unaamka tu unasema kwamba Yanga wametudanganya. Ulikuwepo muda wanafanya evaluation. Kwangu mimi naiona Yanga ina thamani zaidi ya bilioni 150. Kwa sababu gani? Kama asset, sasa hivi wamefunga barabara ya Morogoro Road, wamechanua mchepuo wa watu kupita. Sehemu wanapopita ni ardhi ya Young Africans. Tuliposimama kwa mbele pale unapopaona ni ardhi ya Young Africans. Asset kama majengo ya club, mchezaji kama Clement Mzize tumeweza kugoma kumuuza kwa bilioni 5 za Kitanzania.
Bilioni.
Unakataa vipi sasa Yanga ina thamani ya bilioni 100? Unakataa vipi Yanga ina thamani ya bilioni 100? Kama una huyu shabiki anaweza akalipia Royal na VVIP sehemu panapochukua watu zaidi hata ya 500. Mechi moja wewe mtu analipia 600,000. Unasema vipi sasa Yanga haina thamani ya bilioni 100? Bilioni 100 kwanza ni hela ndogo, yani kwa Yanga ninavyoiona ilivyokuwa kubwa, kuanzia bilioni 150. Sasa wewe muhisani wetu, mfadhili wetu, mwekezaji Ghalib Said Mohamed GSM anaweza kwenye hizi harambee unashangaa amechangia bilioni 10, harambee nyingine sio amechangia bilioni ngapi. GSM Foundation imekuwa inasaidia Watanzania kila kukicha, mahitaji makubwa kwa madogo. Unasema vipi Yanga haina thamani? Na kiukweli hauwezi ukamtenganisha GSM na Yanga. Yaani wewe ukiona unatengeneza mazingira ya kusema huyu GSM, ujue basi bado hujakuwa. Yaani hauwezi, yaani GSM na Yanga ni two concept ambazo ziko interrelated. Kwa hiyo Yanga sisi tuna hela na hiyo thamani mimi kwangu mimi naiona bado ni ndogo. Wakiendelea kukaa kufanya evaluation miaka na miaka inavyozidi kwenda, Yanga itafika hata bilioni 200.
Tumeona sold out kwa mtani wako Simba kuelekea kwenye event yao ya siku ya kesho. Ni miongoni mwa mechi mbalimbali za Simba wanakuwepo kuzitazama. Tutegemee kesho, ushanunua tiketi yako kwenda kutazama mechi yao dhidi ya Gor Mahia.
Yaani mimi ninunue tiketi yao kwenda kutazama wakati najua ikifika saa 9:30 kuna fungulia dogi la kuaminisha Tanzania full house.
Kwa hiyo it means, no, hamna sold out mpaka
Yaani eti wewe ukiona mtu ananunua tiketi kwa ajili ya Simba Day mshamba tu, kwa sababu wana utaratibu kao ikifika saa 9:30 fungulia mbo ili waonekane kwamba sold out imelipa. Kwa hiyo mtu pekee tu cheese pekee yake ndo atakuwa ana wengi la kujiuliza kama ataingia Simba Day au la. Wamesema sold out tokea jana usiku, asubuhi watu wamenunua tiketi. Kwa hiyo hawa ni wafamaji waishi kutapatapa. Sold out hizo za mchongo. Mechi ile ya Berkane walituambia VIPB iko sold out. Wamesema tiketi zinatumika kwenye Simba Day, wakatuambia zimefikia 80% kwa ununuzi. Wewe sasa uone hapa hii timu inaendeshwa na wewe. Chizi peke yake ndo anaweza kanunua tiketi ya Simba Day. Kama unataka kwenda Simba Day saa 9 na dakika 45 mageti yanakuaga wazi, unaingia fresh, unaenda kuenjoy football.
Umezungumzia kwamba kuhusiana na wao kwamba hawajamaliza tiketi. Kwa spidi ambayo unaiona kuelekea kwenye siku ya wananchi, unauona mkienda kuujaza uwanja na mkamaliza tiketi mapema zaidi?
Sisi Yanga rekodi yetu wenyewe ndio inatuhukumu. Msimu jana tumejaza kwa Mkapa, tumejaza shamba la bibi. Msimu huu kama ingekuwa weekend tungejaza kwa Mkapa, shamba la bibi na Duse. Tungeweka pale kwenye kiwanja cha wanafunzi, tungeweka mashabiki waangalie kwenye screen. Ila kwa sababu ni weekend, uwanja utajaa na nje watu watakuwa wengi tu wamefurika. Hii sold out ya Yanga ni sold out ya kweli. VVIP unaona imejaa kweli, patakuwa sehemu hamna kiti hata kimoja kiko wazi. Royal umeona imejaa kweli, ukienda Royal utaona kweli hapa pamejaa. Sasa sisi hatutaki kuandika sold out VIPB wakati bado ziko mikononi kwa walanguzi. Sisi Yanga utauziwa utaratibu wa tiketi huko kwa mtu, unanunua tiketi unapata kadi yako, unasubiri Mwananchi Day. Kwanza setup ya tamasha lenyewe ni kubwa kweli kweli. Yaani hawa ni kama wanaanza rabsha rabsha za kuelekea Yanga Day. Ijumaa ndo kuna sikukuu kubwa ya kitaifa nchi hii. Watu watajaa kwa sababu nimeangalia rekodi pale VIPB zinaelekea kuisha. VIPC niliambiwa bado tiketi sijui 500 zile ziishi. Sasa tiketi 500 leo ndo kwanza Jumanne. Kuna Jumatano, kuna Alhamisi, kuna Ijumaa siku ya tukio. Sisi hatuna papara ya kuandika watu. So, Simba ni timu ya wewe ushe. Walisha post wakaandika jezi sold out. Duniani kote ushaona wapi sold out jezi? Yaani Simba wao waliamka huko admin yao akaambiwa post jezi zimeisha. Bila kutumia akili akaandika jezi sold out. Jezi duniani kote zinakuwa out of store, lakini wao walishai kutupostia sold out. Kwa hiyo hao ni wazee wa sold out kutafuta attention na kutaka kuwaonyesha umma wa Watanzania kwamba wana uwezo wa kuujaza uwanja wa Mkapa siku mbili kabla au la. Sasa kama mechi ya Berkane tiketi zilinunuliwa na bado unafanya dramatically, ingekuwa sijanunuliwa ingekuwaje? Kwa hiyo hawa ni wafamaji waishi kutapatapa. Yanga Day tutajaza uwanja kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Wananchi ndo kama watu wanajitokeza kutoa damu, watashindwa kununua tiketi she.
Bwana Kevoo, tumeona Simba dhidi ya Gor Mahia, Yanga dhidi ya Bandari.
Fainali ni kwenye mchezo wa ngao ya Hisani tarehe 16. Unaiona timu yako mkiendelea kumkanda kwa aina ya usajili ambao mmeusajili?
Yaani kwa nini niione? Tushakwambia tutapiga kichwani shehe. Yaani hii Yanga sasa hizi usajili uliofanyika sio ya kuanza kukaa kudiscuss mechi ya Simba. Sasa Simba unamfunga na kina Fadni Musa, unamfunga na kina Kibwana Shomari, unamfunga na kina Abdultwalib Msheli. Sisi tunaiwaza Yanga ya barani Afrika, Yanga kwenda nusu finali, Yanga ya kuitafuta finali kwa tochi. Sasa wewe unaanza kuniambia kucheza na Simba. Simba tumecheza nao mara 5 mfululizo tumewafunga. Sasa katika opponent ambaye mimi simuogopi kweli kweli ni Simba. Mbeya City pengine namuogopa kwa sababu mechi ya mwisho kabla hajashuka nimedraw naye pale Sokoine. Kwa hiyo katika wapinzani na wahofia ni hawa kina Mbeya City ambao nimekuwa wakinipokonya alama. Azam FC tumekuwa tukigawana kila msimu, akichukua tatu nyumbani nachukua tatu away, akichukua tatu away nachukua tatu nyumbani. Kwa hiyo hao ndio wapinzani ambao kidogo hata naanza kusema hawa nawaandalia dozi nono. Huyu ni mwembe wa nyumbani, muda wote natikisa maembe na kula. Na kuhakikishia she pale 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 tarehe 17 utakuja kunioji nikiwa nakunywa supu.
Eh?
Tulianza na supu ya ngamia wakaona kama tunatania. Sasa hizi tumeshabisha hodi TANAPA, mamlaka za maliasili. Bwana sisi tumeandika vibali vya kumuomba tembo. Jitu likifa tarehe 16 hapa tunakunywa supu ya, na uzuri wa supu ya tembo, mwamuzi tu kule akifanya fye fye mpira umeisha kabla hata ya kupewa ngao yetu. Huku tayari majiko yamewashwa, kwa sababu tunajua supu ya tembo inahitaji maandalizi makubwa. Kwa hiyo filimbi ya mwisho ya mwamuzi kabla ya kupewa kombe, huku kuni zinawaka, tunaleta sufuria za supu tunakuja kunywa.
Nitakutafuta dakika 90 zikimalizika.
Yaani sio utanitafuta kwamba kutengeneza, usizue taharuki. Simba anafungwa. Yaani utanitafuta ili uzue taharuki kwamba uonekane unahifadhi hii ni receipt. Hakuna receipt hapo, usizue taharuki. Tarehe 17 tunakunywa supu ya kumfunga kwa.
Bwana, mimi sijazungumza naye muda mrefu sana. Aina ya viungo ambao mmeongoza katikati ya kiwanja. Ni wachezaji namna gani wanakwenda kufanya nini?
Wewe unamjua Mohamed Doumbia? Yaani Lassine mchezaji mzuri. Celestine Ecua mchezaji mzuri. Alafu sasa kuna mtu anaitwa Mohamed Doumbia, yule shehe. Sijui kwa sababu najua Tanzania kuna mambo mengi, washakuja wachezaji wazuri bado wakakwama. Lakini kama Doumbia hata logwa na hawa vishandu. Doumbia hata kupitia misukosuko wanaopitia wachezaji wengine, Doumbia ni next MVP kwenye ligi yetu. Mimi siongei kwa sababu nimeamua kuongea. Naiona Yanga kila siku na train pale KMC Complex. Nimeiona Yanga Rwanda Amahoro Stadium nikiwa Rwanda. Nimemuona Mohamed Doumbia akicheza na Tabora viwanja vya Gymkhana. Nimemuona juzi Samuyo kwenye mechi ya Yanga na JKT. Beautiful, beautiful, beautiful midfielder. Yaani nadhani huyu ndo anakuja kuwa mwalimu wa viungo wote wa mpira Tanzania. Kama sio Tanzania ni Afrika Mashariki. Oya, yule jamaa Sheni anajua. Kwanza mchezaji unamuona tu kwenye receiving yake. Yaani Doumbia ana ile akili, mpira hujafika mguuni, anajua ukifika utaenda wapi na nitakuwa katika eneo gani sahihi la kuweka pasi. Kwa kwangu mimi one of the best sign kwa msimu ni Mohamed Doumbia. Lassine Kouma ni mchezaji mzuri lakini anahitaji pia kuendelea kuangaliwa, kukua. Doumbia tayari ni mature experienced player, amecheza ligi kubwa barani Ulaya. Kwa hiyo kwangu mimi katika top sign sio tu kwa Yanga na sio tu kwa Tanzania, Afrika Mashariki, Mohamed Doumbia is good. Akitoka Mohamed Doumbia anakuja Lassine Kouma, kwa sababu wakati Lassine Kouma anamwaga wino Young Africans alishtua watu wengi sana barani Afrika. Watu walikuwa wanajiuliza mchezaji imekuwaje amebaki Afrika. Watu walitegemea kumuona kwenye ligi daraja la pili Ufaransa, ligi daraja la pili Spain. Kwa hiyo kwangu mimi ni hao wawili top top. Celestine Ecua najua ni X factor ambaye majirani hawana. Juzi nilikuwa namsikia kocha Fadlu anasema timu yake ina wachezaji wazuri lakini haina X factor. Sasa yule Celestine Ecua ni X factor.
Mapema hivi.
Mohamed Doumbia ni X factor. Sijamuongelea Pacome Zouzoua namba 10 kwa sababu kama ulizani Pacome Zouzoua namba 26 ni X factor, unajidanganya. Huyu wa namba 10 ni XXX3XL factor. Yaani tuna X factor zaidi ya 9 kwa sababu Djigui Diarra yuko golini lakini ni X factor. Usijitoe ufahamu. Sasa kama Fadlu timu nzima anahangaika kutafuta X factor, mimi katika usajili bora tu niliokuambia Lassine Kouma na Mohamed Doumbia, kuna X factor mwingine Ecua, kuna X factor Pacome Zouzoua, kuna X factor Djigui Diarra, kuna X factor Musa Balla Conte. Sasa wewe kuna nini hapa? Mimi siangalii ligi kwa bajeti ile niliyoisikia kwenye mkutano mkuu juzi. Kwa malengo yale aliyoelezea mwenyekiti wa kamati tendaji ya Yanga Engineer Hersi, rais wa Yanga. She, sisi tumekwama sana nusu finali. Yaani mimi siongei kwa sababu ya joking, mimi naiona Yanga ina train. Unajua ushabiki mwingine hapa mwingine angeweza kuambia labda kwa sababu hajaiona, nasikia tu Instagram. Mimi naiona.
Yanga tukikwama sana nusu fainali.
Finali.
Kwa sababu tuna timu gani ya kushindana? Kuna mtu alikuwa ananiambia, "Oh, Yanga waongo. Yanga timu yao ina thamani kubwa kuliko Mamelodi." Unashangaa nini sasa? Mamelodi hawana hata wanachama 2000. Sisi Young Africans mpaka kufikia mkutano mkuu tuna wanachama 90,000. Sasa utaifananisha Young Africans na Mamelodi? Mamelodi inaweza kuwa ni timu nzuri kiwanjani kwenye performance wise, lakini kwa ukubwa, kwa mafanikio, kwa asset liabilities, Yanga tuko dunia hii. Ni sawa sawa kumfananisha Singida ambaye alikuja kujipata hivi karibuni, ukasema ni mkubwa kuliko Mtibwa. Mtibwa ameshinda makombe, Mtibwa na asset nyingi kuliko hata Singida Black Stars. Kwa hiyo jina Mamelodi lisiwashtue, ni timu ndogo kama timu nyingine tu za Tanzania. Yanga tuna asset nyingi na tuna deserve kuwa na thamani ya bilioni 100 na zaidi. Mamelodi hawana, wameishia kwenye 99 kwa sababu ni timu ndogo, haina wanachama, mashabiki.